Kama wachezaji wa Yanga walidhani watakula bata mara baada ya kuondoka kwa George Lwandamina, basi wanajidanganya, kwani kocha wao mpya Mwenye Zahera ameonyesha yeye ni mtu wa kazi, pengine kuzidi Mzambia huyo. Zahera, licha ya urafiki na uchangamfu wake kwa wachezaji na viongozi wa Yanga, ameonyesha hataki mchezo linapokuja suala la kazi yake kutokana na jinsi anavyoweza kusimamia msimamo yake. Katika kudhihirisha hilo, wachezaji wa Yanga walijikuta wakionja joto la jiwe siku ya kwanza tu walipowasili hapa Algeria, baada ya kocha huyo kuwagomea ombi lao la kufanya mazoezi ili wapumzike kumaliza uchovu wa safari. Baada ya kutumia zaidi ya saa 20 safarini, wachezaji wa Yanga waliomba wasifanye mazoezi Mei 4 ili wapumzike kumaliza uchovu wa safari, ombi ambalo ni kama lilikuwa ni kujipalia makaa mbele ya kocha huyo. Zahera, baada ya kusikia ombi hilo, aliwagomea wachezaji na kuwataka wapumzike kwa masaa mawili tu, kisha waanze kujiandaa kwenda mazoezini, tofauti na matarajio hayo.
Na hali ya kikosi leo imeamkaje na maandalizi yanaendeleaje?
Oh, mazoezi ya jana ilikuwa mazoezi tulifanya sunda kidogo sababu ya safari. Safari ilikuwa mrefu sana, wachezaji walikuwa wanachoka sana, na tulifanya mazoezi kidogo ya kuweza kutosha ile mchovu.
Na hali ya hewa ya hapa Algeria labda kwa wachezaji wako haitowaathiri kuelekea mchezo huu, hali ya hewa, climate?
Inafuatana mazoezi wachezaji wetu wengi wanazoea kucheza, hawazoei kucheza usiku. Hawazoei kucheza usiku. Bon, leo tutafanya mazoezi usiku, tutaangalia namna gani itapitikana kwa jinsi ya wachezaji wakuwe na namna ya kuwa na nguvu ya kucheza usiku. Kucheza usiku iko vizuri sana kufuatana na nani ya oxygen. Oxygen iko vizuri na hewa inakuwa mzuri, inapatia vile vile wachezaji nguvu kufuatana na nani na saa ya mchezo inayofanyika. Usiku iko vizuri kushindia mchana kama jua inatoka mingi. Usiku inaleta oxygen, inapanda kunani vizuri, itatupatia namna moja ya kuweza kuwa na nguvu katika uwanja.